Kwingineko ni kwamba gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ameshutumu visa vya utekaji nyara vinavyoshuhudiwa humu nchini, ikiwemo kutekwa nyara kwa watu wanne katika eneo la Mlolongo mwezi uliopita, maarufu kama the Mlolongo Four, akisema vinafanyika kinyume na sheria. Gavana Wavinya ameongeza kuwa utekaji nyara sio suluhu ya migogoro yoyote, ikiwemo migogoro ya kisiasa, huku akipendekeza watu wanaoshukiwa kuvunja sheria zozote wafikishwe mahakamani badala ya kutekwa nyara kinyama. Gavana huyo wa Machakos alizungumza kwenye misa ya leo katika kanisa la Kikatoliki la Mary Mount la Daystar, ambapo kasisi wa kanisa hilo na mwakilishi wadi wa eneo hilo Francis Kavyu vilevile waliokemea wimbi la utekaji nyara linaloshuhudiwa humo nchini.
Hapa kwangu mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe, na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Tukiwapeleka kotini watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee, na sisi viongozi pia, let us behave ourselves.